Na wafungwa 1,000 vilevile 100 ama 200 wa gereza la Kitale wamepokea Krismasi ya mapema na Injili kutoka kwa viongozi wa kanisa la Marafiki North Yali Meeting kutoka kwenye kaunti ndogo ya Tongaren, kaunti ya Bungoma. Viongozi hao waliwatembelea wafungwa hao kwa kuwapa chakula, nguo, malazi pamoja na kushiriki chakula cha mchana kwenye hafla hiyo.
Tunafurahi kwa sababu wametupokea, ibada imeendelea vizuri, na tunatumaini ya kwamba hii ikiwa ni mwanzo wa shughuli hii, tutaendelea kukumbuka na kujali ma prisons zetu, kwa sababu tunapofanya huduma kama hii tunafanya huduma ambayo Kristo aliwacha kwa kanisa.
Tumeona katika hitaji hii ya gereza ya kwamba hao wafungwa ni watu ambao wako na moyo, hata wengine wako tayari kupokea Yesu Kristo. Tumesikia ushuhuda, wengine waliingia mahali hapa wakiwa wahalifu sana, lakini kupitia kwa wachungaji wa magereza wengine wameokoka.
Wafungwa wengi wamekuwa katika nafasi ambayo ni nzuri, wamefundishwa na hata wameonyesha unyenyekevu ulio mkuu. Serikali kama inaweza ichukue hatua ya kuwaandaa hata wengine wakiwa na vifungo vilio vingi wapunguze na hata wawaandae kwa ajili ya kutoka.
Ombi langu kwa kiujumla ni kwamba wale ambao wanafunguliwa ama wanawekwa huru, wanaachiliwa, tafadhali tuwakubali katika society, katika community kwamba wamebadilika. Tusije tukawahukumu na yale makosa waliondoka nayo wakienda gerezani.
Na asilimia kubwa ya Wakenya haswa wanaoishi maisha ya chini.